Hiki ni kikosi cha Young Africans kikiwa kinashuka katika dege la Air Tanzania hapa mkoani Kigoma, of course katika kuelekea mchezo wa NBC Premier League kwa maana ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mashujaa Football Club kutokea pale of course Kigoma, mwisho wa reli, na ni moja kati ya mechi ambazo zinasubiriwa kwa hamu kwelikweli. Kesho majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki utapigwa mtanange wa kuwania points tatu muhimu, Young Africans ikiwa inafahamu wazi kabisa kwamba ni moja kati ya mechi ambazo ni ngumu, moja kati ya mechi ambazo of course zinaweza zikatoa taswira halisi ya wao kuweza kuelekea katika mbio za kupigania ubingwa. Hapana shaka kitu ambacho kinakwenda kutokea kesho, manake ni the fighting spirit ya wachezaji, jinsi ambavyo timu itajaribu kupambana within 90 minutes kuhakikisha wanapata matokeo ya points tatu muhimu. Hakuna haja ya kupoteza mchezo wa aina yoyote hivi sasa. Wachezaji wanapaswa kujiandaa kwa asilimia kubwa sana. Wachezaji wanapaswa kujipapatua kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Matokeo ya points tatu muhimu ndio ambayo yanahitajika. There is no excuses, there is no of course, vitu vingi ni kuhakikisha tu mpira unapachikwa wavuni na matokeo ya points tatu yanapatikana. Ni kujuta tu ya kwamba mtazamaji wa Ochu TV, this season ligi imekuwa ni ngumu sana, ligi ni tough kwa namna moja ama nyingine, na hii ni kutokana na pengine wawekezaji ambao wamefanyika kwa kiasi kikubwa sana, pengine tunaweza tukazungumzia hilo, lakini investment ambayo imefanyika na namna ambavyo value ama thamani ya ligi ilivyo vimekuwa ni vitu ambavyo viki make sense sana kwa kiasi, kwa namna moja ama nyingine. Na pengine nikujuze tu mtazamaji, hawa ni mashabiki lialia, hawa ni mashabiki wa Young Africans, hawa ni mashabiki wenye of course kuipenda timu yao. Popote ambapo timu yao inacheza, basi na wao pia wapo kwa ajili ya kuweza kuisupport. Na hicho ndicho ambacho kipo. Kennedy Musonda hapana shaka ni mmoja kati ya wachezaji ambao wapo katika kiwango ambacho si bora sana, lakini wana mchango wao katika kuifanya Young Africans kuwa timu tishio, kuwa timu ambayo of course ilipo hapo wakati huu ni timu ambayo inapigana.